Nyinyi mnajua kina mama ndio wameshikilia boma katika nchi yetu ya Kenya. Kweli si kweli? Na kumekuwa na shida kubwa sana wakati kina mama wanachukua pesa kwa mashirika fulani fulani, wanakuja kwa nyumba, wanauza mabati, wanauza mitungi, mara zingine wanauza mbuzi, mara zingine wanauza ng'ombe. Badala ya kupunguza umaskini, unaongeza umaskini. Kweli ama si kweli? Tukasema kwamba ni lazima kama tunataka kusonga mbele kama nchi tushughulikie kina mama wetu. Na nikawaeleza kwamba nimeenda Nairobi, nataka nitengeneze marafiki, nikuje na marafiki hapa Kibwezi, tufanye hafla moja kubwa, tupate pesa, ndio vikundi za kina mama tuweze kuzisaidia, ndio tuweze kupunguza umaskini katika Kibwezi West. Tukaomba Mungu na Mungu akatuelekeza. William Samoei Ruto akaniambia, nyinyi kina mama wa Kibwezi anawapenda sana. Kina mama wa Kibwezi anawapenda sana. Na akaniambia, hiyo umeuliza, twende tukafanye hafla, nitakupatia Farouk Kibet na spika wa Senate na viongozi wengi, muende mfanye hiyo hafla. Na ni leo tarehe 16 mwezi wa 5 2024, haja yetu kubwa leo. Haja